From another mother. Ibra is about to take it over.
E bana, kulingana na kwamba Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang amekuwa na ile mvutano kidogo, lebo yenyewe inakuwa kidogo haimpi support kubwa kama yeye mwenyewe binafsi anavyopaswa basi apate. Ameona katika siku hii ya leo ngoja basi nijisogeze kwa DJ Ali B. DJ Ali B ni mmoja kati ya DJ ambaye kwa hivi sasa amekuwa akiungana na mastaa tofauti tofauti hapa na pale kuhakikisha kwamba wanafanikisha lile jambo lao. So lazima la mziki linahitaji watu wengi sana ili kuweza basi kupata mashabiki waweze kuwa karibu na wewe. Ibraah ana mashabiki, DJ Ali B ana mashabiki, ila unapo connect basi nguvu hii kusanya swala lazima la kupromote ngoma hii ya kwake Ibraah, basi inakuwa ni jambo ambalo ni zuri na jambo ambalo linafanya ngoma hii basi izidi kufika katika level za kimataifa. E bana, Ibraah ngoma yake ya Funga Mwaka ni moja kati ya ngoma ambayo inakuja kwa utaratibu, yani inakuja sio kwamba kwa kasi sana, sio kwamba ni nzuri sana wala sio kwamba ni mbaya sana. Inahitaji promotion ili watu wengi waisikie katika masikio yao, ili watu wengi waione katika macho yao, kwa sababu Ibraah ameachia bonge moja la video, ameachia bonge moja la audio, lakini promotion ndio inaenda kudetermine kwamba ngoma hii iende kukaa katika mtandao fulani kwa asilimia ngapi. Promotion ndio inaenda kudetermine kwamba okay, uliwekeza kiasi cha fedha, basi wekeza sasa muda ili basi kuhakikisha kwamba kazi yako inawafikia mashabiki na inawafikia basi watu wengi. Hii ni moja kati ya staili ambayo Ibraah katika Anafunga Mwaka ameichukua na ameamua basi kuipresent katika jamii kupitia gari ya kwake Ali B. Mastaa mbalimbali wamekuwa wakifika na kuweza kutambulisha ngoma zao. E bana, Ibraah anakuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kufika katika gari la Ali B na kuweza basi kutambulisha ngoma yake hii Inafunga Mwaka kwa mwaka 2024 mwezi huu wa 12. E bana, inakuwa ni kitu ambacho cha kipekee sana kwake Ibraah kukamilisha swala hili, kwani mwaka huu mzima amekuwa akifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti. Hii ni single yake ya kwanza kwa mwaka 2024. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda.